Jina langu naitwa Onesmo Richard Mwaihuti. Nilikuwa nimetoka Tunduma, nilikuwa na huduma huku, nilikuwa nafundisha kwaya. Sasa jana ndo nilikuwa na safari ya kurudi nyumbani, maana nyumbani mimi ni Kyela. Lakini kwa bahati nzuri sikuelewa hata kinachoendelea, nikajikuta tu niko hospitalini, ndo nimejitambua niko hospitalini sasa. Kwa hata situation iliyoendelea pale, jinsi ajali ilivyotokea sijaelewa chochote. Nimekuwa kujitambua tu niko hospitalini mpaka sasa hivi.
Tarehe 5 mwezi wa 6 tulikuwa na ajali katika jiji letu la Mbeya na jumla wahanga walikuwa ni 34, na katika hao 13 waliletwa hapo wakiwa tayari wameshafariki na 21 waliletwa kama wagonjwa. Na katika hao sasa 6 katika wale 21 walioletwa kama wagonjwa, wawili walifariki wakati matibabu yanaendelea, ambapo sasa kufanya idadi ya waliofariki kuwa 15, 13 jumlisha hawa wawili. Lakini wale 19 sasa waliobakia kuendelea na matibabu, 6 waliruhusiwa na 13 walilazwa. Na katika waliolazwa sasa 10 ni wanaume na 3 ni wanawake. Lakini pia wale walioruhusiwa 5 ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Kama nilivyosema, waliofariki ni 15 jumla, 10 ni wanaume na 5 ni wanawake. Na katika hao sasa wote waliofariki, 4 pekee ndio bado hawajatambulika, lakini hawa wengine wameshatambuliwa na ndugu zao. Lakini pia katika hawa ambao wamelazwa kuna 3 wako chumba cha uangalizi maalum kwa maana ya ICU. Na katika hawa ambao wamelazwa tuna mwanaume mmoja ambaye bado hajatambulika, yuko wodi ya kawaida, na mwanamke mmoja ambaye pia hajatambulika, yuko ICU. Unaweza ukashangaa huyu mwanaume yuko wodi ya kawaida afu hajatambulika kwa nini? Ni kwa sababu katika athari alizozipata amepata ile hali ya utasema shida kwenye kichwa. Kwa hiyo hajitambui, kwa maana hawezi lakini sio kwamba hali yake ni mbaya, ila ni kitu ambacho huwa kinatokea, mtu anapoteza ile kujua yuko wapi, yeye ni nani, alafu taratibu anaendelea kupata nafuu. Lakini wengine wote matibabu yanaendelea